Why Sacco fails? Watu wengi washawahi kuwekeza kwa Sacco na after kukaakaa wanakuta mambo ni kinyume na matarajio ya venye walikuwa wanafikiria. SACCOS ni initiative inakuwa mzuri sana ya serikali yenye ililetwa ikiwa na lengo la watu wakusanyike, watu wakijikusanya wakuwe wanaweza kusave, then maybe after 3 months or 2 months or 4 months depending na vyenye wameweka kwa constitution yao, waweze kukua wanakopeshana hiyo pesa maybe two times, three times, four times, five times depending na the strength na wishes ya members. Lakini Sacco, kumbuka, si kitu ya mtu. Sacco ni kitu ya watu wengi. So at some point lazima kukue na nini, na uchaguzi after two terms. Mtu anaenda term ya kwanza halafu term ya pili, hafai kwenda term ya tatu. Na kuna kuwaga na siasa kali sana ikifika inakaribia wakati ya uchaguzi. Sasa shida ni kuwe kuko na mtu mwenye anataka hii kiti ya chairman, na hiyo kiti ako na mdomo tamu, mdomo kubwa na ni uongo. Anakuja anawapromise mambo, anawaonyesha vyenye wale watu wengine ni wabaya. Huyu mtu anachaguliwa, anakuja kukuwa chairman. Sasa akikuwa chairman, maybe akuwe ni mtu wa anasa, maybe akuwe ni mtu wa kupromise hot air. Hiyo Sacco lazima itaanguka. One, Sacco depending na vyenye savings contributions zimeletwa, hiyo ni pesa ya watu, na watu wengine hawakuangi na discipline ya pesa. Watu wengine wako educated na mambo mingi sana ya huku nje, but when we come to financial matters they are very illiterate. Sasa mnachagua mtu in the name of ako na PhD ama mtu ni daktari, lakini daktari wa kuchinja watu, sio daktari wa kujua mambo na pesa. Wacha nikwambie, hapo ndipo kinaanza kuwaramba. Sasa mwenye alikuwa na hii idea ya kuanza hii Sacco, mnakuja mnamtoa na ameconserve hiyo Sacco mpaka ikafika hapo kwenye imefika. Sasa mtu mwingine anaona pesa ziko mingi nini nini, anawekwa hapo. Huyu mtu kitu ya kwanza hajui mambo na kupitisha loans ama the steps zenye huwa zinawekwa zikipatiwa loans. Unakuta yeye na committee yake wamejipatia loans zenye hazina security. Yeye na marafiki zake wamejipatia loans. Yeye na watu wengine maybe proxies wake wamejipatia loans, na hizi loans wanajua vizuri hazitalipwa, sababu the strength of any financial institution haiko kwa numbers, iko kwa health of the loan book. Otherwise hata mkuwe na bilioni ngapi na kukue loan book yenu ni mbaya, mtakuwa na billions of money with no cash flow. Hapo ndipo sasa unaanza kuona ofisi hazijalipwa, wafanyakazi hawajalipwa, watu wako na loans, lakini hata wenye walikopeshwa hakukuwa na collaterals. Mnaanza kukosana. Wewe sasa, kama ulikuwa umeweka savings zako, ukienda kutoa unaanza story sasa, lazima utupatie wiki moja tukutafutie pesa yako, lazima tena utupatie mwezi mmoja, mpaka hii mambo inaenda mpaka kwa sasa. Sacco zinakuwa aina mbili, kunakuwa na Mbosa na Fosa. Mbosa ni back office services, Fosa ni front office services. Fosa ni yenye you can withdraw money over the counter. Mbosa ni savings zenye una save tu, intended purpose yake ikiwa tu ni kuja kukopa. So now watu unakuta walijikopesha pesa, walikopesha wenzao, walikopesha proxies, unakuta pesa hazirudi.
Sasa that is why Sacco unafaa kuomba Mungu sana wakati umeinvest na Sacco, sababu kesho yake haujui vyenye inakuwa. Kukiwa na uchaguzi, lazima you expect a lot of change. Na unajua kuko na watu wengine wanakuaga wameweka masharti zingine wakiwatega nyinyi members, wakijua nyinyi hamjui kwa nini hiyo kasheria kamewekwa hapo, lakini sheria anajifichia in the name of ya kusema mnajua sheria zetu zinasema, na yeye ndiye alikuja na hiyo concept ya hiyo kasheria kenye mlimeweka. So Sacco si kitu baya, kitu baya ni vyenye inaangukaga kwa mikono mbaya ya watu with maybe no idea of how to run finances or else hawana management skills ya kutosha. So as you invest in Sacco, kuwaga unachungulia sana, hata saa zingine una audit kwa umbali lifestyle ya nini ya management. Ukiona hii management kuko na pahali wana live beyond their means, we toroka na miguu, hiyo Sacco inaelekea kuanguka. However, Sacco ni mzuri, lakini ujue watu wa Kenya ni wale wale.